Naam, tumefika katika sehemu ya pili kuelezea hizi sexual deviation, yani mambo ambayo si ya kawaida yanayohusiana na masuala ya ngono. Sasa leo tunaanza kitu kinaitwa frotteurism. Frotteurism manake ni wale watu ambao wana tabia ya kuwashika shika wanawake, ama wakati mwingine baadhi ya wanawake kuwashika shika wanaume bila ridhaa yao, lakini mara nyingi wanakuwa ni wanaume. Mara nyingi kama utakuwa unapanda daladala, mabasi, kuna baadhi ya watu unaweza ukamkuta mtu kama anajigusanisha hivi na mwanamke kwa kugusa, au na wengine katika foleni wanapenda wakae nyuma nyuma ya wale watu, wanakaa nyuma, na wakati mwingine wanatoa hasa ule uume wao, wakati mwingine hawatoi, lakini wanakaa kule nyuma mpaka wanafika kileleni. Na huyu anaweza kuwa ana mkewe, ana mwanamke wa kufanya, lakini ili ajisikie lazima afanye kitu hicho. Hupenda kugusagusa, hupenda wakati mwingine kukaa kama nilivyosema nyuma ya wanawake, au wakati mwingine kujifanya kama kamkosea, anagusa titi. Hawa tunasema wanaitwa hiyo frotteurism. Lakini vile vile kuna watu kundi jingine inaitwa zoophilia. Zoophilia hawa ni watu ambao wanapenda sana kufanya ngono na wanyama. Hawa mara nyingi wanaanza vipi? Wanaanza pale wanavyoanza kuingia katika balehe, au wengine huona katika mitandao ya kijamii. Hawa au mwingine watumiaji wa madawa ya kulevya au wafugaji sana ambao pengine hawana wanawake wanafanya sana. Wako baadhi ya wanawake vile vile wanafanya sana. Sasa zoofilia mtu anaweza kufanya na mnyama, ng'ombe, mbuzi na viumbe vingine. Sasa hii ni tatizo kabisa la kisaikolojia na changamoto kubwa ya afya ya akili. Lakini kuna kundi jingine exhibitionism. Exhibitionism manake ni wale watu ambao wao hawafanyi ngono, lakini hupenda kutoa uume wao mbele za watu, au watu wale ambao wasiowajua wanawake, au wameona watoto wadogo wadogo wanapita, anatoa ule uume. Wakati mwingine anaweza asiutoe ule uume, lakini akavaa nguo kiasi ambacho kila mtu akipita anamuona. Lakini mara nyingi hawa wanakuwa ni watu wazima sana, ama vijana wale balehe balehe. Lengo lake ni kujiridhisha tu, kuona wale watu wakishangaa, wakigusa, manake aidha kutokana na maumbile yao makubwa, au mwenyewe akifanya vile anakuwa anaridhika kabisa. Au wengine hujenga mazingira makusudi waweze kuguswa ule uume wao na wanawake katika mazingira mbalimbali. Kwa hiyo hili nalo ni tatizo kabisa la kisaikolojia au la changamoto afya ya akili. Lakini kuna tatizo jingine inaitwa homosexuality. Hawa ni wale watu ambao hupenda kufanya mapenzi katika jinsia moja, na hawa mara nyingi wako wanaanza toka wadogo, au wengine kushawishiwa, au wengine kuona katika mitandao mbalimbali ya kijamii, au kutumiwa dawa au kuleweshwa taratibu taratibu, na hatimaye wanaselea. Wanaume kwa wanaume, kuna wanaume hawajisikii kabisa kama hawajafanya mapenzi na wanaume wenzao. Lakini vile vile tuliosema wanawake nao vile vile hawajisikii bila ya wanawake wenzao. Kwa hiyo hawa tunawaita homosexuality.